إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يقول ربنا تبارك وتعالى: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في هذه الآية، ndugu katika imani, bila shaka ma zilna naishu fi ayami tashriq, al-ayyamu allati dhakaraha Allah jalla wa ala fi kitabih. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea kuishi katika masiku ya tashriq, masiku ya Eid, masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika kitabu chake aliposema Allah jalla wa ala: wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Allah anatuamrisha katika aya hii tumtaje kwa wingi katika masiku haya ya tashriq, akiwakusudia mahujaji na Waislamu wote kwa ujumla kwamba wakithirishe dhikr, kumtaja Allah tabaraka wa taala, fi ayamin ma'dudat, katika masiku machache, masiku yenye kuhesabika ambayo ni masiku haya matatu. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah: la khilaf baina al-ulama أن الأيام المعدودات التي ذكرها الله جل وعلا في هذه الآية هي أيام منى وهي أيام التشريق. إمام القرطبي رحمه الله akizungumzia aya hii anasema hakuna tofauti kwa wanazuoni wa Kiislamu, kwa ulama wa Kiislamu, ya kwamba masiku aliyoyakusudia Allah tabaraka wa taala katika aya hii niliyoisoma inayosema mtajeni Allah katika masiku machache, anasema basi hakuna tofauti kwa wanazuoni, masiku yaliyokusudiwa hapa ni ayamu Mina, ni masiku ya Mina, mahujaji wakiwa katika viwanja vya Mina. Wa hiya ayamu tashriq, nayo ndiyo masiku ya tashriq. Wa huwa al-yawm al-hadi ashar, nayo ni siku ya 11 min Dhulhijja. Wal yawm thani ashar, na siku ya 12 min Dhulhijja, katika mwezi huu wa Dhulhijja. Wal yawm thalith ashar, na siku ya 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Haya ndiyo zinaitwa ayamu tashriq. Zimepewa jina hili lianna an-nasa kanu yusharriquna fiha luhum al-adahi, kwa sababu watu wakati huo Wakiwemo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masiku haya matatu ya tashriq, masiku matatu baada yaumi nahar, yanayofuata baada ya ile siku ya 10 ya mwanzo. Basi katika masiku haya ndugu zetu wakiwa katika viwanja vya Mina walikuwa wakizianika nyama, ndiyo yakaitwa ayamu tashriq. Tashriq ni ile ishraq, jua linapochomoza likainuka. Kwa hivyo walikuwa wakizianika nyama zao walizochinja katika ile siku ya kwanza, wakizianika katika masiku haya ili zipigwe na jua zisije zikaharibika. Tofauti na hivi leo. Sasa hivi kuna mafriza, watu wanahifadhi nyama, lakini maswahaba wa Mtume sallam hawakuwa na vitu hivyo. Kwa hivyo kwa kuwa walikuwa wakifanya hivyo, ndiyo haya masiku yakapewa jina la tashriq, yakaitwa ayamu tashriq, kwa sababu walikuwa wakianika nyama juani ili zikauke zisije zikaharibika. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Qurtubi anasema ahlul ilm wamekubaliana masiku tulohimizwa zaidi tukithirishe kumtaja Allah tabaraka wa taala ni haya masiku matatu baada ya ile siku ya kwanza, siku ya 11 katika mwezi wa Dhulhijja, na siku ya 12 ambayo ndiyo hii leo sasa tupo, na siku ya 13 katika mwezi wa Dhulhijja ambayo ndiyo siku ya kesho. Haya ndiyo masiku ambayo Allah katuhimiza tukithirishe kumtaja zaidi. Ndugu zetu waliokuwa haji leo hii wapo katika viwanja hivi vinavyofahamika kwamba ni viwanja vya Mina, wakifanya jamarat katika haya masiku matatu. Ndiyo Allah anawaambia faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, anawaambia wale walio hija mahujaji, ambaye atafanya haraka katika masiku mawili akaondoka pale Mina kabla ya siku ya tatu, hana dhambi juu yake. Aweza rusha vijiwe kwa muda wa siku mbili, na urushaji wenyewe unaanza katika wakati wa dhuhuri. Aweza rusha siku ya kwanza ya 11, ya 12 akarusha akaenda zake, baada ya muda wa kurusha vijiwe vile vikifika. Hikma yake ya kurusha hivi vijiwe yote hii ndiyo kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah kwa wingi, si kulenga shaitani kama watu wengi wanakwenda kuhiji lakini hawana ilmu, hawajaisoma ile haji. Kwa hivyo wanaenda kufanya ibada kimazoea, matokeo yake mtu aweza rejea na madhambi yake, hajapata ile makusudio ya haji ya kusamehewa madhambi kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo watu wanaenda kule na itikadi na imani potevu, imani zisizokuwa za sawa, wakiwa na aqida za kishirikina za kibida, wakiitakidi kwamba akifika pale Mina ile siku ya 11 na ya 12 na ya 13, anaporusha vijiwe vile katika ile minara mitatu au nguzo tatu, anaamini kwamba eti hapa namlenga shetani, namlenga shetani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Safa na Marwa ni liiqamati dhikrillah, kitendo cha kwenda Safa na Marwa na kutufu ni kwa ajili ya kusimamisha dhikri ya Allah, ni kumtaja Allah, si kulenga shaitani. Kumtaja Allah si kwa maneno peke yake, hata kwa vitendo. Kile ni kitendo cha kumtaja Allah tabaraka wa taala, ndiyo hikma yake ya kurusha vile vijiwe. Sasa yameenea mafunzo kwamba ya kumlenga sheitani ndiyo mafunzo maarufu kwa watu wengi, lakini hadithi ya Mtume salama inasema kitendo kile ni kwa ajili ya kutekeleza kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndipo mahujaji hufanya katika masiku haya, ndiyo tukahimizwa sote tumtaje Allah sana katika masiku haya masiku la 11 na 12 na 13. Mahujaji wakapewa uhuru ya kwamba faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, anaweza alhaj akapiga vijiwe kwa muda wa siku mbili, ile siku ya 12 akaenda zake akaelekea Kaaba kufanya tawafu, ima ni ya kuaga au Waman taakhara fala ithma alayhi, na atakayechelewa mpaka akamalizia siku ya 13 kurusha vijiwe pia hakuna tatizo. Wanalenga vijiwe 7 katika kila mnara ule, vinarushwa vijiwe mle, vijiwe 7 katika kila mnara, kila siku ni hivyo hivyo. Atakayefanya kwa muda wa siku mbili, ile siku ya 12 akaenda zake, hana dhambi. Allah anasema hivyo. Lakini atakayebakia mpaka akamalizia moja kwa moja kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hilo ni bora zaidi. Liman ittaqa, kwa yule amchaye Allah. Wattaqullaha, na mcheni Allah, wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun, na mfahamu kwa Allah ndipo mtakapokwenda kufufuliwa. Ayuha alikhwatu fillah, ndugu zangu katika imani. Pia vile vile amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tasumu hadhihi al-ayyam, msifunge masiku haya, fa innaha ayyam aklin wa shurbin wa dhikri llahi azza wa jalla, haya ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hafai mtu kufunga katika masiku haya, bali zimekuja hadithi mbalimbali Mtume sallallahu alayhi wasallam akituhimiza kwamba ibada kubwa ambayo Waislamu wote tunatakiwa kuikithirisha kwa sasa katika kipindi hichi mpaka kesho, kwa sababu siku ya kesho itakapofika mida ya asr itakuwa ni mwisho, itakuwa ni mwisho wa takbirat, kwa sababu itakuwa ishatimia siku tayari. Ayamu tashriq zitakuwa zishaishia hapo. Siku ya 13 ikifika asr, takbirati zile za kila baada ya swala zinakatika. Tukishafanya kesho asr insha Allah ni basi yanakuwa masiku ya Eid mpaka hapo, na takbirati ndiyo mwisho wake zinaletwa kwa muda huo. Ayuha nasu ibadallah, qala Allah tabaraka wa taala, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah tabaraka wa taala anasema wale wanaume wenye kumtaja Allah kwa wingi na wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi, a'adda Allahu lahum, Allah amewaandalia watu hao maghfiratan, amewaandalia msamaha, wa ajran adhima, na ujira uliokuwa mkubwa, wa hiya aljanna, nayo ni pepo. Wameandaliwa janna. Hii ni miongoni mwa aya zinazoonyesha fadhila za kukithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala, hasatan inapokuwa katika masiku kama haya, ujira wake unakuwa ni zaidi. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah fil adhkar. Al-Imam an-Nawawi anasema katika kitabu chake al-Adhkar, man hafadha ala adhkari as-sabahi wal masa'i wa adhkari ba'da as-salawat wa adhkari an-nawm udda min adh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Muislamu yoyote atakayedumu na adhkari za jioni, kwanza adhkari za asubuhi na adhkari za jioni na adhkari za wakati wa kulala na adhkari baada ya sala, basi udda min adh-dhakirina Allah kathiran, atahesabiwa Allah atamuweka katika fungu la wale wenye kumtaja Allah kwa wingi aliowaahidi janna. Jambo jepesi, lakini ni wachache katika Waislamu leo wanaochunga adhkari hizi, na ndiyo maana wengi katika zama hizi wamechezewa na mashaitani, majini ya kishaitani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupuuza nyiradi muhimu kama hizi. Mtu aona ni jambo dogo tu kuchunga adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, adhkari wakati wa kulala, adhkari za baada kila sala. Mtu anahakikisha ameleta adhkari zote. Akifanya hivyo, udda minadh-dhakirina Allah kathiran, ataandikwa katika daftari linalothibitisha kwamba hawa ni watu waliokuwa wakimtaja Allah kikweli kweli duniani. Adhkari sabah, masaa, adhkari za kulala, adhkari za baada ya hizi swala tano kila mtu anapotoa salamu, ni jambo lenye ujira mkubwa mbele ya Allah tabarak wa taala. Ayuha almuslimun, Akthiru fi hadhihi al-ayyam min at-takbir wat-tahlil wat-tahmid wat-tasbih la'allakum tuflihun. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ba'd. Qala Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, anasema Abu Sa'id Al-Khudri, kharaja Muawiya ala halqatin fil masjid. Muawiya ibn Abi Sufyan wakati akiwa ni khalifa amirul mu'minin, alitoka siku moja akaingia msikitini. Alipoingia msikitini akawakuta watu wamekaa kikundi. Akawauliza, ma ajlasakum, ni kipi kilichokukalisheni hapa msikitini? Mbona naona mmekaa halqa, mmekaa kiduara msikitini, watu kikundi. Wakamwambia, jalasna nadhkurullah, tumeketi hapa msikitini si kwa ajili ya jambo lingine ila isipokuwa ni kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Akawauliza, Allah, je, mnaweza kuniapia ya kwamba ni kweli kilichokukalisheni ni hicho? Mnaweza kunithibitishia hilo? Wakasema, wallahi ma ajlasna illa dhaka, hakuna kilichotukalisha hapa isipokuwa ni kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Akawaambia, amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, hakika mimi msije mkadhania kwamba nawaapisha kwa sababu eti labda nawadhania nyinyi ni waongo. Siwaapishi kwa sababu ya kukudhanieni labda ni waongo, hapana, lakini nafanya hivi kwa ajili ya kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallam. Muawiya anasema pia hivyo hivyo Mtume Muhammad aliingia siku moja msikitini akawakuta masahaba wake wakiwa wamekaa kikundi, akawaambia ma ajlasakum, ni kipi kilichoukalisheni hapa msikitini? Wakamwambia, jalasna nadhkurullah, tumeketi hapa msikitini ni kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Allah ma ajlasakum illa dhak, je, mnaweza kunithibitishia mkaapa kwamba kilichoukalisheni ni hicho? Wakamwambia, wallahi ma ajlasana illa dhikrillah, ma jalasna nadhkurullah, kilichotukalisha hapa ni kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Pia Mtume sallam akawaambia kama Muawiya alivyosema. Huyu ni Muawiya sana, anaeleza alichokifanya yeye ni kitendo cha Mtume Muhammad sallam. Mtume sallam akawaambia masahaba wake, sija kuwapisheni eti labda na kudhanieni vibaya. Akawaambia, amma walakinahu atani Jibrilun fa akhbarani anna Allah yubahi bikumul malaika, lakini Jibrili amekuja alipokuoneni nyinyi hapa msikitini mmekaa kikundi, akaja kunieleza ya kwamba Allah tabaraka wa taala anakusifuni nyinyi kwa malaika huko juu, anajifakharisha na kitendo mnachokifanya cha kuketi mkimtaja Allah tabaraka wa taala. Hasa kumtaja huku Allah kuko kwa aina nyingi. Kusoma Qur'ani ni kumtaja Allah tabaraka wa taala, kupeana nasaha ni kumtaja Allah tabaraka wa taala, kufanya amali yoyote ya kujikurubisha kwa mbele ya Allah kunahesabiwa ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ndimi zetu zisikauke kutokana na dhikri ya Allah, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Bali Mtume salama anasema, ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkuru Allah azza wa jalla fihi wa lam yusallu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam illa kana alayhim hasratan yawm al-qiyamah. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu al-Albani rahimahullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, watu wakikaa kikao chochote kile, kikao hicho hawakumtaja Allah tabaraka wa taala ndani yake, wala hawakumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema basi watakuja kujutia hicho kikao siku ya Kiyama.
Watu wanaoweka vijiwe, kijiwe hakina hata bismillah, hakina kuamrishana mema wala kukatazana maovu, hakuna qala Allah, hakuna qala Rasul. Hata kama kijiwe kile kina maneno mazuri tu, si mabaya. Yani mathalan watu wanajadili mambo yao ya kidunia tu ya halali, lakini hakuna utajo wa aina yoyote ule wa Allah. Basi Mtume salama anasema hichi kikao cha kawaida tu, watu wataenda wajutie siku ya Kiyama, kwa nini tulikaa tukamaliza nusu saa au robo saa sehemu pasi na hata kusema qala Allah, pasi na kusema subhanallah, pasi na kusema alhamdulillah, pasi na kusema hadha haram, hili ni haram, hili ni halal, pasi na kuhusiana chochote katika uchamungu. Watu wataenda wajutie vikao ambavyo havina dhikri ya Allah ndani yake. Sasa vipi kikao hicho kikiwa ndani yake ni kuwasengenya watu, au kikao hicho ni watu wanafanya maasi kwenye hicho kijiwe, watu wakipiga porojo? Iweje kikao kikiwa ni cha porojo ndani yake? Kikao cha kawaida tu cha mambo ya mubah, watu wanajadili mambo yao ya kawaida, lakini si ya kiibada. Wataenda wajute siku ya Kiyama, oh, ule wakati tuliupoteza, laiti pale tungesema tu hata kadha wa kadha katika kumtaja Allah tabaraka wa taala, leo hii tungefaulu. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kwamba maneno mawili yanapendeza sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, na yana thamani kubwa na yana ujira mkubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tena maneno yenyewe ni mepesi, khafifatani ala lisan, kuyatamka mepesi kweli kweli, lakini akasema thaqilatani fil mizan, hayo maneno mepesi katika mizani siku ya Kiyama ni mazito mno. Akasema habibatani ila arrahmani, na yanapendeza sana kwa Allah tabaraka wa taala. Maneno yenyewe ni kitendo tu cha kusema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Lakini ndimi zetu ni nyepesi kuzungumza mambo ya hovyo kuliko kumtaja Allah tabaraka wa taala. Na hii yote ni kazi ya sheitani. Angalia vijana leo hii, si vijana tu, mpaka wazee, bali mujitama umeoza. Yaani mtu kuimba mziki si kitu cha kuuliza, kuanzia asubuhi mpaka jioni hawezi kosa hata kile kimstari kimoja tu wakati anafanya shughuli zake. Ataimba chochote au atazungumza neno lolote, neno ambalo halina kheri ndani yake, lakini mtu anaweza chomoza jua mpaka jua linazama, hajamtaja Allah tabarak wa taala hata kidogo, zaidi ya kushughulika na lahu na mambo yasiyo na msingi wote. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, akthiru mina takbir watahlil, kithirisheni sana kufanya takbiri katika masiku haya, kumtaja Allah tabarak wa taala kwa kufanya takbiri, lakini pia tahlil, la ilaha illa Allah, wa tahmid, sema alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Kila wakati ni masiku ambayo Allah tabaraka wa taala amarana an nadhkurahu fiha, Allah ametuamrisha tukithirishe kumtaja zaidi katika masiku haya aliposema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat. Mufassirina wakasema al-ayyamul ma'dudat ayyamu tashriq. Wengi mpaka Al-Qurtubi akasema hajui khilaf kwa ahlul ilm kuhusu maana hiyo, kwamba masiku tuliohimizwa tuendelee zaidi kumtaja Allah ni masiku haya, ambapo leo hii tumebaki na siku moja peke yake. Na haya masiku pia hatufai kuyafunga haya masiku yote, ni masiku ya Eid, ni masiku ya Eid yote. Waislamu wanachotakiwa ni kufuata kile ambacho Allah tabaraka wa taala amewaelekeza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichokijulisha katika sunna. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya wa a'yunana minal khiyana.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وأقم الصلاة.